Serikali kupitia mamlaka ya maendeleo katika bonde la Kerio KVDA imetoa shilingi milioni 700 ili kuanzisha miradi itakayosaidia kuleta jamii za wafugaji pamoja. Collins Shitiabai ana taarifa hiyo kwa kina.
Hali ya ukame katika maeneo mengi ya wafugaji imefanya kung'ang'ania rasilimali chache inayopatikana katika maeneo hayo kati ya binadamu na mifugo. Serikali kupitia KVDA ikianzisha harakati za usambazaji maji kwa wakazi pamoja na miradi ya unyunyizaji maji mashamba katika eneo la Lomut na Weiwei, kaunti ya Pokot Magharibi, ili kuimarisha utoshelevu wa chakula na maisha katika maeneo kame.
Inaenda Nairobi, inaenda Makutano hapo, pia zinaenda sehemu za Uganda, na pia hapa wakaaji wamejua kukula samaki.
We have about 700 million earmarked for several programs within this particular region, mainly water supply to households and for livestock and wildlife. Because in this particular, in ASAL areas, water is very key for sustainable development. And number two, we also have a number of education schemes. We had mentioned about Lomut, which is about to start in the next about 1 month. We have the expansion of Weiwei.
Hatua hii hailengi tu kuwaleta pamoja wafugaji kwa minajili ya amani, bali pia inachochea maendeleo katika eneo hili na kuleta huduma za serikali karibu na mwananchi.
Because that will spur development activities in the region and also will bring a close interaction with the leadership and the locals in this region of northern part of the Kenya.
Pia ikulu ya rais katika eneo la Turkwel ikiwa miongoni mwa miradi itakayofaidi, wenyeji wakiwa na matumaini ya kupata ajira itakapokamilika.
And more importantly, the importance of the state lodge in this particular part of the country is that we have been experiencing a number of conflict among communities, and which is mainly because of competition for resources. And we thank the government through His Excellency the President that now we have resources to implement some of the key programs that we think that when they are realized, then they are going to minimize the conflict for resources.
Wakazi sasa wakitakiwa kujihusisha na miradi ya maendeleo na kuacha uhasama ambayo imefanya maeneo haya kusalia nyuma kimaendeleo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot.